Isheni zichomeke zote na msizime moto. Epasakata bagada bagadere bobo sakata bababa. Zote tuanishe hizo ziko chini. E la raba baba baba bosakata bagada badaba. Zera kata bagada badaba gaderere. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Ropo sakata bagada bagasakata baganda. Rakasakata bagada bagareke teke sekete ba. Zeleke repa kasakata bagata baba baba. Zarikata baganda. Zarakata bagadeba. Zerekete bakata bagasata dada. Rakata bagazakata baganda. Zaraparakata bagata bagasakata ba. Zarakata bagada bagada baba baba bosekete. Rakashakata bagata bagasakata bagata. Zarakata bagata bagasakata bagata. Repashakata bakasakata baba. Kamera tu huko. Make sure zinachomeka zote. Rekesekete pakashakatepa. Riasapakata bagada bagaseketea. Ropasakata bagada bagada dede. Resatakata bagada dada. Rapashakata bagazakata. Bareketeke sete. Bareke seketeke. Bareke seketeke. Bareke seketeke. Bareke seketeke. Zarapakatakasa. Zaroko shakatapaya. Bera kasakata. Shalara baba. Pastors first. Quickly. Inua mikono. I separate you tonight. I separate you tonight. I separate you tonight. I separate you tonight. Hiyo mafuta ikiugusa unaomba. I separate you tonight. I separate you tonight. I separate you tonight. Ijulikane usiku wa leo mtumishi wa Bwana alisimama. Hii roho yote kuja. I separate you tonight. I separate you. Na hiyo I separate you. Enda hivi line moja. I separate you. I separate you. Thank you. I separate you. Inua mikono, inua mikono. Tuko kiroho. I separate you tonight. I separate you. I separate you. Nikikugusa unasema nini unaseparatiwa nayo? I separate you. I separate you. I separate you. I separate you. I separate you in the name of Jesus. I separate you tonight. I separate you. I separate you in the name of Jesus. I separate you tonight. I separate you. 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 Saidia huyo. I separate you in the name of Jesus. I separate you in the name of Jesus. I separate you. I separate you. I separate you in the name of Jesus. I separate you in the name of Jesus. Na kutenganisha kwa jina la Yesu Kristo. I separate you in the name of Jesus. Unaomba usiku wa leo, wengine walikufanyia vitu usiku. I separate you in the name of Jesus. I separate you kwa separation service. I separate you in the name of Jesus. I separate you in the name of Jesus. I separate you. Tenganishwa, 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 tenganishwa na umaskini. Tenganishwa kabisa. I separate you in the name of Jesus. I separate you na kutenganisha kwa jina la Yesu Kristo. I separate you. Inua mikono. I separate you in the name of Jesus. I separate you. I separate you in the name of Jesus. Tenganishwa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tenganishwa in the name of Jesus. I separate you. I separate you. I separate you. I separate you. Saidia huyo. I separate you in the name of Jesus. I separate you in the name of Jesus. I separate you. Tenganishwa, tenganishwa wewe. Tenganishwa. I separate you. Hey, tenganishwa kwa jina la Yesu. Tenganishwa wewe. Tenganishwa, tenganishwa. I separate you in the name of Jesus. Na kutenganisha chochote kile kinawezekana kinakuandama, na kutenganisha kwa jina la Yesu. Chochote kile kinawezekana kinakufuata, I separate you in the name of Jesus. You are separated. You are out of danger, out of danger, In the name of Jesus, I separate you. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Unaendelea kuomba, tenganishwa wewe, tenganishwa, fanyika huru kwa jina la Yesu. Tenganishwa usiku wa leo, the night of separation. Tenganishwa kwa jina la Yesu Kristo. Tenganishwa, tolewa huko walikuweka. Tenganishwa, damu ya Yesu inene. Come out. Tenganishwa huko walikuweka. Tenganishwa sasa kwa jina la Yesu. Oh yes, be set free. Tenganishwa kwa jina la Yesu. Separation night in the name of Jesus. Separation, separation. Tenganishwa. Fungua kinywa chako. Tenganishwa kwa jina la Yesu. Separation in the name of Jesus. Tenganishwa. Yala baba baba baba. Tenganishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako, endelea kuomba, ongea, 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 ongea. Toka kwao, toka, toka kwao, ongea. Hiyo mafuta ni ishara ya kuwa umetolewa huko, umetolewa huko, umetolewa huko, umetolewa huko, umetolewa huko. Hiyo mafuta, mafuta ni ishara, mafuta ni ishara, mafuta ni ishara, mafuta ni ishara, mafuta ni ishara. Hata hapo nyumbani tenganishwa kwa jina la Yesu. You are separated, you are separated, you are separated, you are separated in the name of Jesus. You are separated, you are separated, you are separated, you are separated. Riakata baba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Endelea kuongea. Tumia hiyo mafuta ambayo imewekwa juu ya kichwa chako ili kujiseparate. Jitoe huko ambako walikuweka katika jina la Yesu. Jitenganishe, jitenganishe. Ongea usiku wa leo. Tumia hiyo mamlaka, tumia hiyo mafuta ambayo iko juu ya kichwa chako ili kujitenganisha. Najitenganisha na maroho, najitenganisha na hiyo mapepo ambao walikuwa wameniwekea, najitenganisha na kila ibada kinyume changu katika jina la Yesu. Najitenganisha usiku wa leo. Ninaomba Bwana wa mabwana uwe separated. Ni usiku wa separation. Jitenganishe ile ambao waliongea kinyume chako ukisikia, ile ambao waliapa kinyume chako, jitenganishe usiku wa leo katika jina la Yesu. Omba bakadakadaza ribakadakadozata rimakandebagoza ribakadakadakada. Jitoe kwa hiyo ukoo, jitoe kwa hiyo maneno, jitoe kwa hiyo magonjwa, jitoe kwa hiyo kisirani, jitoe kwa hizo vitu ambazo zimeandama maisha yako. Enough is enough. Now you are separated. Kuna mafuta iko juu yako ambayo imewekwa na mtumishi wa Mungu. Hiyo mafuta ongea nayo, ikutenganishe, ikutenganishe, ikutenganishe na kila maroho. Sasa uko juu yake, uko na uwezo juu ya hiyo roho ilikuwa imekutawala. Sasa ongea na hiyo roho kupitia kwa hiyo mafuta. Ongea na hiyo roho ambayo ilikuwa imetawala maisha yako, ilikuwa imekukamata, ilikuwa imekukandamiza. Hiyo roho iongeleshe saa hii, iambie sasa hauna uwezo, tumetangana leo. Saa hii hauna uwezo, hauna mamlaka. Wewe shetani hauna uwezo juu ya maisha yangu. Wewe roho ya magonjwa hauna uwezo juu yangu. Wewe roho ya madeni hauna uwezo juu ya maisha yangu. Wewe roho ya taabu hauna uwezo juu ya maisha yangu. Wewe maroho ya ukoo hauna uwezo juu ya maisha yangu. Tumetengana leo, tumeachana leo kwa madhabahu ya Bwana. Na hii mafuta ni ishara ya kwamba I am separated, I am separated, I am separated. You are separated in the name of Jesus. By the anointing, you are separated. You are the chosen one. Oh, shakatakata, oh, makadabakadoza, ribakatakata, imasatakatoza, imakandabakada, ribakatakata. Hakuna maroho.
Uwezo kinyume chako, hakuna maroho iko na uwezo juu ya maisha yako. Uko na power ya Mungu iko juu yako, power ya Mungu iko juu ya kinywa chako. Ongea na hiyo maroho, ongea na hiyo mapepo, iambie iachie mwanao, iachie mzee wako, iache kazi yako, iache mke wako, iache kazi yako, ikuachilie leo katika jina la Yesu, ikuachilie ile maroho ambayo ilitumwa, ile maroho ambayo ni ya kulaaniwa, ile maroho ambayo ni ya kujileta, ile maroho ambayo ni ya kufanyiwa ibada. Ulifanyiwa kwa mganga, ulifanyiwa kwa ibada. Oh, shalabakataka rimakandakato riparabasataka. Usiku wa leo umetoka, ni usiku wa kutoka, ni usiku wa kutoka. Ni usiku wa kutoka, ni usiku wa kutoka, ni usiku wa kutoka. You are separated. You are separated in the name of Jesus. Unaachiliwa leo. Sasa anza kuongea katika jina la Yesu. Ongea kwa anga yako, ongelesha hiyo mapepo. Sasa uko na power juu yao, uko na power juu ya hiyo maroho, haitakuweza tena. Nguvu za Bwana ziko juu yako, uko na nguvu juu yako ya kuongea na hizo maroho. Ziongeleshe saa hii, hazina uwezo. Kwa jina la Yesu tunatangaza ya kwamba today enough is enough. Leo imefika mwisho, haitakuwa na uwezo, haitakuwa na mamlaka, haita control maisha yangu katika jina la Yesu. Every controlling power over your life, ongea nayo saa hii. Ni maroho ingine ni ya ukoo, ingine ni ya kuletewa, ingine ni watu walikufanyia ibada. Usiku wa leo tegua kila kitendawili ambacho waliweka kwa maisha yako. Ingine ni watu walichinja, ingine ni chakula walikuwekea wakafanya agano kinyume cha maisha yako. Vunja vunja kila maroho ambayo inaapa, ambayo inapigana na maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Mungu alikuita hata wakati ambapo ulikuwa hujazaliwa, alikujua na akakutenga, lakini kuna nguvu ambazo ziliinuka katikati ya njia zikakamata maisha yako, zikaharibu destiny. Hizo nguvu zikemee, hizo nguvu ziangushe katika jina la Yesu. Nakemea kila maroho ambao ukaa kwa majina, nakemea kila maroho ambayo yaliitwa kwa madhabahu ya uganga na ukanguzi in the name of Jesus. Kila maroho ambayo imeshika, kila maroho ambayo uliunganishwa nayo, ni maroho ya ukoo, ni maroho inakaka kwa damu. Be separated. Iambie leo, mimi si wa hiyo ukoo, nimetoka, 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 nimetoka katika jina la Yesu. Usiku wa leo ni usiku wa kutoka, ni usiku wa kuwa separated katika jina la Yesu. Vile Gosheni Mungu aliilinda, wao ukae katika Gosheni, wale wengine ile mambo ambayo wanapitia usipitie kwa jina la Yesu, because you are separated. Oh salabakataka rimakandakatozo opakalabakada rimakandakadoza rimakalabakato. Walioapa mchana wakaapa kinyume changu usiku wa leo, na mimi naapa kinyume chao katika jina la Yesu. Waliongea maneno kinyume cha maisha yangu usiku ama wakaongea mchana, nasimama kwa nafasi ya kuongea nikiwa na mafuta juu ya kichwa changu, nikitangaza ya kwamba kile walipanda kinyume cha maisha yangu iwe juu yao katika jina la Yesu. Nageuza kila ibada kinyume cha maisha yangu, nageuza Ibada kinyume cha afya yangu, nageuza kila ibada kinyume cha ndoa yangu, nageuza kila ibada kinyume cha afya yangu, nageuza kila ibada kinyume cha biashara, nageuza kila ibada ambayo ilifanywa wakati nilijua na wakati sikujua. Kwa jina la Yesu nageuza, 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 nageuza. Anayechimba shimo kinyume chako akaingie mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Kila ibada ambazo ni za sanamu, ambazo ni za Illuminati, ambazo ni za uganga kinyume cha maisha yako, igeuzwe, igeuzwe leo, igeuzwe usiku wa leo, igeuke leo kwa jina la Yesu. Kwa madhabahu ya Bwana ambayo iko na nguvu kuliko madhabahu yao, kuliko madhabahu yao, ianze kuongea. Mungu wa baba yangu, amuka unitetee. Mungu wa baba yangu, amuka unitenganishe na hiyo maneno waliongea, amuka unitenganishe. Madhabahu ya Bwana naomba iamuke ndani yako, ipigane vita kwa jina la Yesu. Ingine uwezani nayo ni madhabahu tu, iamuke iwapige. Hii madhabahu ya Bwana iende huko, ipigane na wao, iwainukie wao, iwapige kwa jina la Yesu. Ninawapiga, wapigwe na upofu wanaokaa kinyume chako, wanaokaa kikao ili wakuangushe, ili wakuweke chini. Bwana wasambaratishe, wasiongee lugha moja, wasambaratike, wapigane wenyewe, wainukiane wenyewe, wapigane na wenyewe walio hapa kinyume chako kwa jina la Yesu. Maandiko inasema watakuja kwa njia moja na kwa njia saba watatawanyishwa. Naomba watawanyishwe kila kipakato sata, kila kikundi ambacho kimeungana kinyume chako kitawanye leo, kitawanye leo kwa jina la Yesu. Walikuja kwa njia moja, sasa waanze kwenda one by one kwa njia saba in the name of Jesus. Opakalakata ipakalabakaso oshatakataka imakandakato lapakatakata. Ambia Mungu wa madhabahu akutetee leo, akutetee leo. Wamepanga kinyume chako, Mungu wa madhabahu nitetee leo. Wameinuka wakapanga safari ili kukumaliza. Mungu wa madhabahu ainuke na wapige, ainuke na watawanye, ainuke na wapige, hawatawanyishe wao kwa jina la Yesu, hawatawanyishe wao wanaongoja ili waanguke, wanaongoja ili ufe. Wakati ambapo Paulo aliumwa na nyoka, waliangalia ili akufe, lakini wakabadilisha mawazo yao. Ninaomba yule ambaye amepanga kinyume abadilishe mawazo, abadilishe mawazo. Wanaokungojea mawazo yao ianze kubadilika, kwa maana Bwana atapindua, kwa maana Bwana atageuza, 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 atageuza. Aliyegeuza uteka wa Ayubu, ninaomba ageuze leo, ageuze usiku wa leo, ageuze usiku wa leo. Overturn, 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 overturn. In the name of Jesus, ninaomba igeuke, ninaomba igeuke, ninaomba iwageuke, ninaomba iwageuke. Hiyo sadaka yao iwageuke kinyume chao, hiyo maneno yao iwageuke juu yao, iwageuke juu yao, iwageuke juu yao, iwageuke juu yao. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Watawanyike, wasijue amani, wasijue amani, wasijue kuongea lugha moja, watawanyike kwa jina la Yesu, watawanyike, waende chini kwa jina la Yesu. Natangaza vita kinyume cha adui, natangaza vita kinyume cha wachawi, natangaza vita kinyume cha wamajini, natangaza vita kinyume cha uganga, natangaza vita kinyume cha Illuminati, natangaza vita kinyume cha mama mganga, natangaza vita kinyume cha watu walioshikana kinyume changu, Wasielewane, wasiongee lugha moja, wasambaratishwe, wapigwe na Bwana. Kiboko cha Bwana juu yao leo. Ninaomba ile kiboko ya Bwana ikuje juu yao, iwapige wao, iwapige wao, iwapige wao, iwapige wao, iwapige wao, iwapige wao. Rapakatakata, rimakandakata, ripakarabasa, rimakandakata. Na usiku wa leo we release judgment against them. Tunaachilia hukumu juu yao, kila tendo mbaya ambao walitufanyia tunaachilia hukumu, tunaachilia hukumu. We pass judgment, we pass judgment. Ele bakataka, esatakata, rimakandaka, oparababa, osatakataka, rimakandabaka. In the name of Jesus. Tunakushukuru, tunakushukuru Adonai. Ni asante mfalme wa ajabu kwa usiku wa leo ambao umetutenga, ambao umetutoa, ambao umetutenga, umetutenganisha na hiyo maroho, umetutenganisha na hizo nguvu. Hazina uwezo juu yetu, hazina mamlaka juu yetu. Katika jina la Yesu, naomba tukasimame, kila mtu asimame tu kwa miguu yake kwa jina la Yesu Kristo. Inua tu mikono yako. Nataka tuombee ibada ya Sunday, tuweke mikononi mwa Mungu na tuite watu wakuje. Watu wakuje kwa nyumba ili wakombolewe. Kuna watu wengi ambao wamezuiliwa, kuna watu wengi ambao wameshikwa, kuna watu wengi ambao wanahitajika wakuwe kwa nyumba ya Mungu lakini wamezuiliwa. Nataka tufanye hiyo kazi, hiyo ndio kazi ya mwisho na Mungu ataenda kukubariki. Inua tu kinywa chako, mwambie Bwana, usiku wa leo natangaza kwa jina la Yesu, kwa madhabahu ya Mungu, katika ibada ya separation, watu wakakuje kwa jina la Yesu. Ita watu ambao, kuna watu wanagojea maombi yako ili wakuje kwa ibada, waombee kwa jina la Yesu. Tunaombea watu wakuje kwa nyumba hii kwa jina la Yesu Kristo. Tunatakasa hizi viti, wakikuja wakombolewe. Tunaita watu wakuje kwa nyumba hii kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba neema ya ukombozi, tunaomba neema ya uponyaji iwe juu yao. Kuna wale wamezuiliwa, kuna wale wanazungushwa ili wasiende kuabudu. Kuna wale ni wa nyumba hii na wamezuiliwa, hata wengine watumie fare, ingia kwa anga yao, wape pesa ili wakuje, ili wakombolewe. Kuna wale wamezuiliwa, kuna wale waliombewa lakini hawakupata njia ya kurudi tena. Tunawadai kwa anga kwa jina la Yesu Kristo. Na wale wamekosa fare, tunawatumia kiroho kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba watu wakuje, tunaomba watu wakuje wakombolewe. Kuna wale wametazama kwa television, kuna wale wameona kwa Facebook, tunawadai. Tunaomba hiyo sauti ya nabii ikasikike kwao, ikiwaita, ukawatokelezee kwa ndoto, ukawatokelezee, ukaongee na nafsi zao katika jina la Yesu. Na tunakemea kila maroho ambao huzuia watu ili wasiende wa kuabudu. Tunazuilia, tunakemea kila maroho ambao ukaa kwa anga, ambao hutoa watu kwa madhabahu. Tunawakemea hiyo maroho kwa jina la Yesu Kristo. Kemea kila mapepo ambao hutoa watu kwa ibada, ambao hutoa watu kwa kanisa. Kemea hiyo maroho kwa jina la Yesu Kristo. Kemea kila maroho ambayo imeinuka kusema ya kwamba watumishi wa Mungu ni wanyang'anyi. Hiyo ni maroho imeinuka, tunaikemea kwa jina la Yesu. Kila maroho ambayo imeinuka ili kupigana na injili ya Bwana, tunakemea hiyo maroho kwa jina la Yesu Kristo. Kila maroho ambayo imesimama ili kupiga wahubiri, ili kupiga mitandao, ili kupigana na watu wasije waabudu, tunashika hiyo maroho kwa anga kwa jina la Yesu. Kila maroho yaliyojiinua kwa namna ya uongo, kwa namna ya mitandao, tunayakamata mateka. Kuna maroho imeshikwa, imechafulia wahubiri majina, imesema ni wezi, imewachafulia jina, hata watu hawawezi wakaenda wakaabudu. Imeingia kwa akili, inapigana na akili za watu ili wasiabudu, ili watu wasiokoke. Ita watu waokoke kwa ibada ya Jumapili. Tunataka watu wakuje waokoke, wapeane maisha yao kwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Tunaongea na wale ambao hata Wanapita njia washikwe na yule malaika ambaye anakaa pale kwa njia, hawaingize kwa madhabahu, wakuje wa kuabudu. Tunaweka malaika wa kuita watu katika hizi vieneo kwa jina la Yesu Kristo. Tunawaita wakuje waabudu kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza ya kwamba ibada ya separation itakuwa ni ibada ya nguvu, itakuwa na uwezo. Utatumia mtumishi wako, ombea mtumishi wa Mungu, mwambie neema, mwambie Mungu akamtumie kwa jina la Yesu Kristo. Tunaombea ujumbe wake ukapate kibali, tunamwombea neema ya kuu kwa jina la Yesu Kristo. Tunaombea ile neema ambayo umempa ikakuwa neema maradufu kwa jina la Yesu. Tunaomba hiyo neema ikafanya kazi na mtumishi wako kwa njia ya kitofauti kwa jina la Yesu. Tunamwombea Bwana wa mabwana ukamtumie, tumia sauti yake, tumia macho yake, tumia mikono yake, tumia kila kitu chake, tumia akili zake, tumia ulimi wake, tumia macho yake. Tunaomba akakuwe moto kwa jina la Yesu Kristo, akaweze kuingia kwa anga, hata akaelewe siri ambazo zimefichwa ili kufunga watu, akaelewe siri ambazo ziko ndani. Ukamtumie mfalme wa ajabu kama nabii wako kwa jina la Yesu Kristo. Onekana my Father, onekana King of Glory. Tunaomba neema ikuwe juu yake maradufu kwa jina la Yesu. Tunaomba exceeding grace ikawe juu yake kwa jina la Yesu. Na sisi tunajiombea tukakuwa tumeunganika na ujumbe wa huyo mtumishi wako. Tunaomba kuunganika kwa ibada ya Jumapili, tukuwa tumeunganika na hiyo neema, tukuwa tumeunganika na hiyo neema, tukuwa tumeunganika ili kufunguliwa, tukuwa tumeunganika ili siri ambazo ziko ndani Bwana Yesu ukazifichue kwa jina la Yesu. Tunakutukuza Adonai, tunasema ni asante kwa mkesha wa leo. Umeonekana Adonai, umefanya miujiza, umefanya mambo makuu. Tunakutukuza na tunakuinua, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba pamoja na kuamini. Tupigie Yesu makofi mazuri. Ongezea Yesu makofi mazuri. Tumefika tamati ya ibada siku ya leo. Hata wewe jipigie makofi. Na ibada ya Sunday itakuwa ni ibada ya separation. Kama vile mnajua wale.